Samahani baba, nilikuwa naomba niende kwa mama nikamuone kidogo.
Enoki, Enoki, Enoki. Hivi mbona siku hizi ruti za kwenda kwenu zimekuwa nyingi kuliko hata kazi? Yaani umekuwa na katabia kwa kutoka tu. Hapa na hapo ushatoka, hapa na hapo na utoke, hapa na hapo. Enoki, nimekuleta hapa ili ufanye kazi zangu. Sikukuleta ili kutembea tembea. Maana naona nyumba yangu sasa ushaifanya ndio stendi ya kusafiria kwenu. Kila saa nataka kwenda. Ukiondoka kazi zangu zitafanywa na nani labda?
Hapana bosi, na samahani sijaongea kwa ubaya. Kipindi hiki cha mfungo huwa nilikuwa nawapelekea vitu vya kufuturu.
Sawa, nimekuelewa. Na kama ni kwa hilo itabidi uende. Na nitakuongezea pesa nyingine kidogo uende nayo. Ila tu ninachokuomba, ukifika huko usichelewe kurudi.
Asante sana mzee wangu.
Sawa.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Ah, kweli ya Mwenyezi Mungu ni mengi sana. Unajua imenishangaza sana kumuona Msalaba katika hali kama ile. Aliyakuwa tumemzoea ni mtu korofi, watu wote wamemshindwa hapa mtaani.
Kaka bwana eh. Yaani mbona unashangaa mambo madogo sana? Yaani ni mara mia ushangae bahari ilivyopasuka na watu kupita katikati. Haya msalaba ni mambo madogo sana. Yaani kuna watu walikuwa majiant kushinda hata huyo msalaba mwenyewe, lakini wamenyooka hivi.
Da, kweli, lakini nabidi nikutane na Roko nimpe maua yake, maana kwa kazi aliyoifanya kiukweli ni kazi kubwa sana. Amefanya mpaka mtaa uona sasa hivi una amani kabisa.
Ila kweli, maana kumnyoosha mtu kiimani sio mchezo. Ila tuendelee na safari zetu basi.
Laki, nimekuagiza wapi na tukutane wapi? Alafu sasa hivi upo wapi? Laki, unaweza kuniambia huyu ni nani? Na wewe na yeye mnajuana vipi?
Qumban, tuachane na habari za huyu. Hayo ni mambo yangu mwenyewe binafsi. Tuna tukadili na vitu kule ofisini. Hapa lengo langu nielekee pale nyumbani mara moja. Kuna kitu tu nikakichukue, zeni tukutane ofisini. Hilo ndo la umuhimu, ila sio mangine kwa sasa.
Okay. Sawa. Tukutane ofisini.
Kaka, kiukweli sasa hivi sasa ndo nimeanza kukuamini kwa ulichokuwa umekisema. Muda ule nilikukataa katu katu, lakini nikwambie tumekutana na Msalaba aisee, kavaa hadi kanzu tofauti nilivyokuwa umesema, asiende katupigia kali sasa. Yaani Msalaba wa kwanza kusema kwamba kumbukeni kuswali, kumbukeni kwenda msikitini. Aisee,
Sema unajua nini kaka? Yaani umefanya jambo la maana sana. Maana kitendo cha kumtoa mtu kwenye maovu na kumpeleka kwenye mema ni swala zuri mno na linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa kweli hongera. Lakini kitu ambacho kinaniumiza mimi, yaani ulitumia njia gani hadi kumweka vile? Maana kile kichwa mimi nakijua.
Kingu, mimi nafikiri hapo kumshukuru zaidi ni Mwenyezi Mungu. Mpaka hali ya sasa imetulia na nafikiri mtaani kwetu kote hapa kutakuwa kuna amani. Kakako alisema kwamba oh, siwezi sijui kumrudisha mbwa Rivers. Sasa unaona? Nilikwambia mimi ukweli siku zote huwa hujifichi. Sasa nafikiri tutaishi kwa amani na nyinyi wenyewe mmejionea Doli kwamba hana makosa yoyote. Mlivyokuwa mnamdhania sivyo kabisa.
I say, kikweli Roku, ushukuriwe sana. Wewe ni mtu wa kitofauti sana. Yaani kama umeweza kumbadilisha Msalaba, I say naona kabisa huu mtaa sasa hivi una amani. Maana yeye peke yake ndio alikuwa anasumbua.
Sema za kweli Msalaba alikuwa anaelekea pabaya sana. Yaani kila mtu alikuwa anamuongelea yeye tu. Yaani ilibaki muda mchache sana wamchome moto. Maana sio kwa alivyokuwa anatishia mtaa. Roko, kikweli wewe ndio shujaa sasa wa mtaa wetu. Tunakushukuru sana.
Basi sawa, tuzidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia iliyokuwa sahihi na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa, tuendelee na mambo mengine kwa sasa. Naamini kabisa amani ipo mtaani kwetu.
Lisa, samahani lakini kuna kitu nataka nikuulize. Unamjua Kyumba?
Hapana, simfahamu na sijui chochote kuhusu huyo Kyumba.
Okay, sawa. Ila sio kwa ubaya. Lengo zuri tu la kukuuliza. Maana tulivyokutana naye alikuulizia sana. Tena sana sana. Katika nafsi yangu nilikuwa nafikiria vitu vibaya sana, ndio maana nikawa nimekuuliza.
Hapana, sifahamiani naye. Kingine, mimi ni mtoto wa kike na kuulizwa ni jambo la kawaida. Au wewe katika matembezi yako, katika shughuli zako, hujawahi kumuulizia mtu yeyote?
Okay, maana yule ni bosi wangu na nipo naye jirani sana. Kwa hiyo kuwa makini sana tena sana. Anatumia hela za mzee wake kama advantage. Na hamna kitu unachokikosa kwangu, kila kitu unakipata na kwa wakati sana. Usije ukaingiwa na tamaa na mimi.
Ina maana uniamini kiasi hicho? Tumeishi wote miaka yote. Pesa isiwe sababu ya kutokuniamini kipenzi. Pesa haiwezi kuvunja uaminifu wangu kwako.
No, sio kwamba sikuamini mami. Si unajua kwamba wahenga hawajaniacha salama, wakasema kila abiria chunga mzigo wake. Si unajua ndondondo si chururu. Unajua nini baby, usione kwamba labda nakunyanyasa, usione kwamba labda nakukosesha uhuru wako. Hapana mami, nakupenda sana mwenzio, nashindwa kuzuia hisia zangu juu yako. Umeuteka moyo wangu. Sio wewe ulivyokuwa ni mzuri sana. Wenyewe Waingereza wanasema it's so beautiful sana.
Sawa, nikuondoe tu shaka, usiwe na wasiwasi. Mimi pia nakupenda sana kipenzi changu, na pia naomba uniamini. Tuonge cheers.
Baba, katika mizunguko yangu nimeona bora nije nikutembelee kwa sababu wewe sijui ndio umeshatususa, sijajua ndio kazi nyingi au vipi.
Yaani wala sina mawazo kwamba eti labda nimewasusa au vipi, hapana. Siwezi kuwasusa kwa sababu nyinyi ni tegemezi langu zaidi. Yaani ubize tu wa shughuli, hakuna kitu kama hicho. Niwasuse nyie, nimwangalie nani mwingine labda.
Oh, kumbe ndio hivyo baba. Lakini tumefungua duka lingine la nguo. Nilikuwa natamani uende ukalione. Itakuwa vizuri sana baba.
Kwanza kabisa niwapongeze na niendelee kuwasifu, lakini niombe kitu kimoja. Sio kwamba nakataa, hapana. Nimeshikika mno na nina mambo mengi sana ambayo yako mbele yangu. La mama yenu ilikuwa miongoni. Hebu subirini kwanza, hasa ile mama yenu nilimalize kwanza, alafu tutakwenda. Hilo lipo sasa kuangalia toka ni kuna tatizo gani.
Hili swala la mama linanitia huzuni sana. Ila naamini Mwenyezi Mungu atasaidia. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mwanangu, nikwambie kitu. Ili mtu akamilike kuitwa mtu lazima apitie yaliyo mengi sana na zaidi mabaya. La maana kushukuru Mungu. Hakuna lenye mwanzo ambalo litakosa mwisho. Yatakwisha, naamini Mungu yupo.
Sawa. Na pia nitakuwa mvumilivu kwenye hili. Na pia naamini kila kitu kitakuwa sawa na tutakuwa pamoja kama familia.
Sawa. Amin, amin. Dua yako iwe makubuli.
Kama tumeweza kumuua Qumban pamoja na babake.
Qumban ndio CEO wa kampuni.
Lakini si unafahamu hata mimi kazi nimepewa.
Uwepo wake ofisini Bwana Qumban.
Qumban awepo asiwepo, kikao ni lazima kifanyike tu.
Naona sasa tunashindwa kuelewana. Sasa nakutaka utoke hapa. Utoke kabla hujaniharibia siku yangu. Toka.
Utafanya kwa hiari yako ama nitumie nguvu?
Tambua wewe ndo chanzo cha haya yote.
Najua umenipa kazi na mimi ni mtu wa kazi, lazima niifanye kazi.
Au kwa sababu hii kazi amekupa mama?
Yaani nakupa siku 3 tu, tayari ameshakufa.
Swala la kumsaliti ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unataka kusema nini?
Siongei na wewe. Wewe hauna matiti.
Urafiki wa mwanaume na mwanamke huu haupo.
Na imani hapo mdomo utakuwa umekoma mwisho wake.
Sahihi kabisa. Hata mimi maana kukuuliza hilo swali.
Ndiyo, twende haraka tukamwangalie.
Laki, bado nakupenda.
Sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Nguvu kidogo, akili nyingi.
Yaani sometimes najuta kwa nini nimekukaribisha kwenye maisha yangu. Najuta kwa nini umeingia kwenye familia yetu.
Natamani sana nipajue nyumbani kwetu. Natamani nijue mimi ni nani.
Unasemaje?
Itakavyokuwa na iwe.
Secret Revenge.